Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 iliweka bayana kuwa CCM itahakikisha kuwa wasichana wote wa elimu ya msingi watakaoacha shule kwa sababu ya ujauzito wataendelea na masomo. Hii ni ilani ambayo ya Chama cha Mapinduzi iliyoingiza madarakani katika uchaguzi uliopita 2015. Kwa hiyo ni katika utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi pia kwamba watoto wa kike watakaopata ujauzito, watoto wa shule za msingi watakaopata ujauzito wataendelea na masomo. Kwa hiyo haya Zitto anayalinda kwa sababu ya umuhimu wake kwamba ni muhimu watoto wa kike watakaopata ujauzito waendelee na masomo. Licha ya misimamo yote hiyo ya serikali, viongozi wote wa serikali waliokuwa wakisimamia misimamo sahihi wameufyata kimya kuacha ndoto ya maelfu ya watoto wa kike inayeyuka kutokana na kauli ya rais peke yake. Kauli ya Rais Magufuli ndio imesababisha yote haya yaliyopita. Viongozi wote waliokuwa wanatetea haki ya mtoto wa kike kuendelea kupata elimu baada ya kupata ujauzito yamekufa kwa sababu ya kauli tu ya rais. Na hili tunataka pia muelewe kwamba kwa nini tunatetea elimu ya wanafunzi waliopata ujauzito. Hoja ya kuwazuia wanafunzi waliopata ujauzito haina mashiko. Ni hoja ya kisaliti inayoweza kutetewa na mtu katili pekee. Ni hoja ya kisaliti sana, ambayo kwa mtu mwenye akili timamu ambaye anajua umuhimu wa mtoto wa kike katika taifa letu hawezi kutetea hoja ya namna hii. Kwa hiyo sisi wanawake wa ACT tunasema yoyote yule anayepinga kupata elimu kwa mtoto ambaye anapata ujauzito, huyo ni msaliti wa taifa letu. Lakini leo wanaachwa wasaliti ambao wanataka kukandamiza haki ya mtoto wa kike. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndio anasemwa msaliti. Ni mambo ya kustaajabisha sana. Kwa hiyo sisi tunapotetea hoja hii tuna sababu za msingi ambazo zinafanya kwamba tutetee kwa nini mtoto wa kike akipata ujauzito aendelee na masomo. Kwanza, elimu ni haki ya msingi kwa mustakabali wa mtoto wa kike ambayo haiwezi kupokwa kwa sababu yoyote ile. Hiyo ni hoja ya kwanza. Ya pili, watoto wengi wanaopata mimba za utotoni kwa sababu ya malezi duni ya kifamilia na ya kijamii, kuwafukuza shule watoto hawa sio suluhisho. Na tatu, tunasema wapo watoto wanaopata mimba kwa kubakwa. Watoto hawajui hata mapenzi kabisa. Katoto kadogo kanabakwa, tena na wengine ni wazee wazima wanabaka watoto wadogo. Wanabaka mtoto wa kike anapata ujauzito. Kumhukumu mtoto kama huyu kwa kumfukuza shule, nafikiri hatuwatendei haki. Huu ni unyama. Na nne, tunasema wengi wanapata mimba kwa kuwashawishi, kwa kupata vishawishi ambavyo wameshindwa kuvishinda kutokana na umri wao mdogo na kuweza kuchanganua mambo. Ni watoto wadogo ambao hawajajua dunia, hawajajua kudanganywa. Na tuelewe wazi kwamba na wanaowadanganya ni watu wazima wenye akili timamu, wana uwezo mkubwa wa kutumia utoto wa watoto wadogo wa kike kuwarubuni. Kwa hiyo kumhukumu mtoto wa kike kwamba asiendelee na masomo baada ya kujifungua, kwanza ni kuliua taifa. Taifa bila mama halipo, bila mwanamke halipo. Tano, uzoefu unaonyesha wanafunzi wanaorudi shuleni baada ya kujifungua wamekuwa wakifanya vizuri, kwa kuwa wanakuwa tayari wameshajua kosa, wameshaelimika kwa sababu ya matatizo walioyapitia kupata ujauzito mpaka kufikia kujifungua. Kwa hiyo na hiyo imeonekana wazi, hakuna watoto wa kike ambao tena anarudia upuuzi huo baada ya kujifungua.
Kwa hiyo bado sisi tunaona umuhimu sana wa mtoto wa kike kupata elimu baada ya kujifungua, kwa sababu yanayompata wakati huo mpaka kumfikishia kukosa elimu ni mambo ambayo hayakutarajiwa. Alikuwa hana akili, alikuwa bado mdogo, udogo wake umetumika vibaya na wajanja wachache ambao wanafikiri kwamba ile ni starehe, kumbe ni kuumiza taifa. Kwa hiyo sisi wanawake wa ACT Wazalendo tunasema kwa kweli Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amefanya jambo jema sana kusitisha huu mkopo ili yale ipitishwe marejeo tena yale yote ambayo yalikusudiwa hapo mwanzo, ambayo Rais Magufuli ameyaua kwa siku moja tu alivyotamka yeye kwamba hayuko tayari kusomesha mtoto wa kike ambaye amejifungua. Msimamo wetu, kiongozi wetu Zitto Kabwe amefanya kazi kubwa. Sawa. Msimamo wetu sisi ni kwamba kwanza, kiongozi wetu Zitto Kabwe amefanya kazi kubwa ya kizalendo. Kitendo hiki hakitasahaulika katika nyoyo za wanawake wote nchi yetu ya Tanzania. Na pili, tunawakumbusha wabunge wanawake wa kuchaguliwa na wa viti maalum kutoka CCM kuwa mbali na majukumu ya kibunge walionayo, wana wajibu mkubwa kuhakikisha wanatetea maslahi ya wanawake, kuona wabunge wanawake wakifurahia ndoto ya mtoto wa kike zikizikwa ni jambo linalosikitisha sana. Na hili jambo kwa kweli lazima nilikazie sana. Wanawake wote katika bunge ambalo mimi nilishiriki kutoka 2010 mpaka 15, hili swala tulishikamana, tukatoa masuala ya itikadi pembeni kabisa. Wanawake wote tulikuwa na lugha moja. Naomba niwakumbushe hao wanawake wa Chama cha Mapinduzi ambao sasa leo wamekaa kimya wakishangilia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wakati Zitto Kabwe akiombewa kifo. Wabunge wanatamka kuuawa kwa Zitto Kabwe ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo lina wanawake ambao wana uchungu na watoto, wanasahau yote ambayo tuliyapanga kwa maslahi ya watoto zetu wa kike. Leo wanashangilia kupiga makofi na kumwita Zitto Kabwe ni msaliti. Ni jambo ambalo linaumiza sana. Naomba wanawake wote wenzangu wa CCM huko bungeni watakapopata hii taarifa warejeshe fikra zao kwa watoto wa kike. Waone jinsi gani watoto wetu wa kike wanavyokuwa na maisha ya ajabu baada ya kukosa elimu. Waone jinsi watoto wetu wanavyozurura mitaani na kuchezewa kama mpira wa kona na wanaume ambao hawana huruma na sisi wanawake. Wakae watafakari, wajue kwamba wanapotea. Ndani ya bunge wao ni tegemeo kubwa sana kwa wanawake ambao tupo nje ya bunge. Tunaamini wao ingekuwa ni msaada mkubwa sana kumrejesha nyuma Rais Magufuli ili aone umuhimu wa kuendelea kuwapatia elimu watoto wa kike. Wasisimamie tu mambo ya itikadi. Itikadi bila maendeleo haina maana. Itikadi kama tutasahau majukumu yetu haina maana hata kidogo. Kwa hiyo naomba niwakumbushe viongozi wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano, bila kujali wake kwa waume, wote tunawajibika kuwatetea watoto wa kike. Zitto Kabwe amefanya hili kwa maslahi yetu sisi wote, ili ipitiwe rejea kwanza, maana sasa hizi kauli zote zimeshauawa kwa kauli moja. Wajikumbuke kwamba wao ni wanawake, wao ni Watanzania, wao ni wanaume wa bunge ambao ni watetezi wa watu. Uzalendo katika taifa hili sio kuipigania serikali, kuilinda serikali. Uzalendo katika nchi hii ni pamoja na kuwapigania Watanzania wote kwa ujumla wake. Hili swala naomba sana jamani litiliwe umuhimu sana kuhakikisha kwamba mtoto wa kike ni mtoto wa kila mtu, anastahili apate elimu. Na uzoefu umeonekana watoto wa kike wote walioelimika vizuri wanafanya vizuri sana hata katika maisha yao ya kawaida katika jamii. Wanajenga familia nzuri kwa sababu wanakuwa wanasimamia matatizo ambayo yanawakuta watoto baada ya kukosa elimu. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wanawake wa bunge la Jamhuri ya Muungano, wanaume pia, maana hata wanaume pia walikuwa wanatetea. Nashangaa sijui kuna mzimu gani, lakini ukweli ni kwamba Sasa hivi wamekosa kabisa hoja. Bunge letu limebadilishwa, ni bunge limekuwa la kutetea maslahi ya serikali, sio la kutetea wananchi, sio la kusimamia matumizi halisi ya nchi. Ndio maana Zitto Kabwe ameamua kutoka nje ili aweze kusema, na bahati nzuri World Bank imekubali na imeona hasa uhalisia wa kuzuia kwanza. Hajakataza huu mkopo utoke. Sasa hivi inapotoshwa sana kwenye vyombo vya habari. Zitto Kabwe amezuia mkopo, Zitto Kabwe msaliti. Wanapoteza maana kabisa ya uhalisia wa barua ambayo World Bank wameiona ina uzito na inahalalisha inataka kuhalalisha matumizi ya hizo pesa zitakapotolewa ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Leo kama serikali inazuia, kila mtu anakataa leo kwamba kwa sababu tu kauli ya rais imesema kwamba yeye hayuko tayari kusomesha mtoto wa kike. Sasa hizo pesa zingekuja zingefanya kazi gani? Kuna uhalali gani wa kuitetea hii pesa kwa hali halisi ya nchi ilivyo sasa hivi? Kwa hiyo sisi wanawake wa ACT Wazalendo tumechukulia uzito mkubwa hoja hii kuhakikisha kwamba Benki ya Dunia isitishe ili tuweze kurejea tena, tujipange vizuri kama alivyoelezea Zitto. Ameeleza vizuri sana katika ile barua ambayo wanaipotosha kabisa maana yake. Watulize akili, waisome kwa kina, waone umaslahi yake, na wote tuwe na kauli moja kwamba pesa hizo zije wakati ambao tutakuwa tumejipanga. Wanawake wa ACT Wazalendo pia tumechukulia kwa uzito mkubwa vitisho ambavyo wabunge wanavitoa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. UVCCM kwa kiongozi na UVCCM wamekuwa ni mstari wa mbele, na juzi mmeona wamezidi kutoa kauli kwamba Zitto anastahili kuuawa. Zitto hawezi kuuawa. Na tunasema wanawake wa ACT Wazalendo kwa herufi kubwa sana, tunataka kiongozi wetu awe salama. Sasa hivi CCM hawasemi kama ni sio wanatania, tunajua wako serious. Kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tumeshayaona. Hatutaki Zitto Kabwe yapotee, hatutaki Zitto Kabwe yatekwe, ukiacha hilo la kuuawa. Atakayemuua Zitto Kabwe ni Mwenyezi Mungu. Tunataka afe kwa kifo alichopangiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi Zitto Kabwe akipata hata ajali tu tutajua imepangwa, kwa sababu wanataka kumuua. Kwa hiyo tusaidiane kumlinda Zitto Kabwe. Swala la usalama wa Zitto Kabwe sio la kufanyia mchezo wala sio la kuchezewa. Ni jambo ambalo linatakiwa litiliwe mkazo unaostahili. Tunamtaka kiongozi wetu Zitto Kabwe awe salama, awe salama salmin. Na kazi hii hataacha kwa kuogopa wala nini. Na yeye mwenyewe ameshatamka uzuri kwamba anasikia yote anayosema na amewaambia haogopi. Na sisi wanawake wa ACT Wazalendo hatuogopi, hatuogopi kumlinda kiongozi wetu, hatuogopi kumsemea pale wanapomuonea, hatutaogopa wala kusitisha maamuzi mazuri kama haya ya kutaka wasichana wadogo ambao wanapata ujauzito waendelee na masomo. Tutasimama naye kidete kuhakikisha kwamba anakuwa salama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.